Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Majuzi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli alitoa kauli ya kwamba anatamani atakapomaliza muda wake wa uongozi aache mabilionea 100 nchini Tanzania, kauli ambayo imeibua mwanasiasa wa upinzani Godbless Lema. Itakumbukwa Rais Magufuli alitoa kauli hiyo wakati akizungumza na wawakilishi wa wafanyabiashara kutoka wilaya zote nchini kwenye mkutano wa siku nzima uliofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali. Kauli hiyo ya Rais Magufuli imeonekana kuwa kuna baadhi ya wanasiasa akiwamo mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema ambaye alitumia mtandao wa kijamii wa Twitter kueleza hisia zake kutokana na kauli hiyo ya Rais Magufuli. Lema alieleza kuwa hotuba ya rais katika mkutano ule imejaa matumaini hasa kwa kauli yake ya kuacha mabilionea 100. Katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter, Lema anatwiti kauli ya rais kuwa anataka kuona Tanzania mabilionea 100 kabla ya utawala wake ni kauli ya matumaini kwa nchi. Kauli hii ina thamani kubwa kuliko ile ya matajiri kuishi kama mashetani. Nimemsikiliza rais, naona kama anasisitiza uwepo wa utawala bora, sheria katika ngazi zote za serikali. Narudia, kauli ya serikali kuwa anataka kuona Tanzania mabilionea 100 kabla ya utawala wake ni kauli ya matumaini kwa nchi. Kauli hii ina thamani kubwa kuliko ile ya matajiri kuishi kama mashetani. Nimemsikiliza rais, naona kama anasisitiza uwepo wa utawala bora, sheria katika ngazi zote za serikali. Bwana huyo anaitwa Godbless Lema ndiye ambaye ametweet hivyo, na ni wazi kwamba anaonekana kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kauli yake hiyo aliyoitoa. Sasa tujikumbushe namna ambavyo rais alizungumza, swala ambalo limepelekea mpaka Lema kumpongeza. Huyu hapa Mheshimiwa Rais Magufuli akiunguruma.
Nitafurahi sana kwamba tunamaliza kipindi chetu tuna mabilionea zaidi ya 100 kutoka Tanzania. Kujitahidi kuendesha shughuli zenu kwa uwazi na uadilifu. Wakati mwingine serikali inalazimika kuchukua hatua ambazo zinaonekana kuwa sio rafiki kwa wafanyabiashara kwa sababu ya ninyi wenyewe kutokuwa waaminifu. Natoa mfano, kumekuwa na kucheleweshwa sana kwa kufanya tax refund kutokana na kuwepo kwa madai mengi ya uongo kutoka kwa wafanyabiashara. Hivyo basi, narudia tena kuwasihi kuwa waaminifu. Achaneni na vitendo vya rushwa, kukwepa kodi na uhalifu mwingine wa kibiashara. Kwa bahati nzuri, wafanyabiashara waaminifu mpo wengi, mpo wengi tu. Nashangaa inakuwaje mnashindwa kuwashauri na kuwafichua wenzenu wachache ambao wanachafua sekta hii ya biashara. Mwisho kabisa, ingawaje si kwa umuhimu, napenda kutumia fursa hii kuwasihi wafanyabiashara wa Tanzania kwa ujumla kutumia fursa zilizopo hapa nchini. Thubutuni, mthubutu na msiogope kufanya biashara yoyote. Nchi yetu imebarikiwa kuwa na utajiri mkubwa wa maliasili, ardhi nzuri zenye rutuba inayofaa kilimo, maji kwa ajili ya uvuvi, mifugo mingi, vivutio vya utalii, madini na kadhalika. Aidha, tuna fursa nyingi za uwekezaji kwenye sekta ya miundombinu, nishati, huduma za kifedha, mawasiliano, elimu, afya na kadhalika. Sisi pia ni wanachama wa jumuiya wa SADC na wanachama wa AAC, ambapo jumla ina population ya watu milioni 500. SADC ni 400, AAC ni karibu milioni 160. Hii ni fursa nyingine ya sisi Tanzania kuitumia katika kufanya biashara. Nimeeleza biashara kwenye boda, sisi wa Tanzania bado iko chini. Tutumie hii nafasi ya sisi kuwa wanachama wa SADC na wanachama wa East Africa Cooperation katika kufanya biashara. Ndugu zangu, nimewaita hapa tuje tujadili. Nimewaita hapa Kila mmoja wenu atakayepata nafasi azungumze kwa niaba ya wafanyabiashara wa Tanzania. Mtoe ushauri kwenye serikali. Sisi leo tumekuja kuwasikiliza. Mtusaidie, mnataka nini? Mtusaidie, mnataka nini? Mimi ningependa nitakapomaliza muda wangu angalau niwe na mabilionea wafanyabiashara wa Tanzania zaidi ya 100. Nitafurahi sana kwamba tunamaliza kipindi chetu tuna mabilionea zaidi ya 100 kutoka Tanzania. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema, na napenda ninukuu, "Development brings freedom, provided it is development of the people. But people cannot be developed, they can only develop themselves." Mwisho wa kunukuu. Mungu ibariki sekta ya biashara nchini. Mungu wabariki wafanyabiashara nchini. Mungu wabariki wa Tanzania.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.